Asumani kayayuka? Mbona unatania Nyado na wewe?
Natania vipi? Afu ile so mara moja yule mara. Yaani ni kama mwendelezo. Sema hii ya sasa hivi sasa. Mimi nilikuwa najua ile tunaua. Lakini kayayuka mbele ya macho yangu. Sijui nikusimulia zilikuwaje mchezo mzima ulivyoanza. Napita hapa mitaa ya kati hapa Sogodo hapa, au sio? Nakatisha tu hivi. Nakutana na Asumani mwenyewe anakatisha kichochoro kile kile. Alafu ile kichochoro mbele yake kuna bi mkubwa analalamika, yule pale kaniibia, yule pale kaniibia. Alafu pale namkuta Asumani anaongea naye. Ah, mimi nikasema wewe vipi bi mkubwa hapo? Huyo mwenyewe mwizi tu na huyo naye mwizi na yule pale kuibia mwizi. Bi mkubwa akaita wimbo wa taifa. Baba Beki na mwizi, mwizi featuring Nyado, na mimi nikapokea mwizi huyo. Huyo. Asumani akaanza kuchochora. Wakati tumekimbiza huku, tumekimbiza huku, tumekimbiza huku, tumekimbiza huku.
Sema Nyado wakati mwingine ni muongo. Yaani ujue ni muongo muongo. Ila naweza nikaamini kwa sababu kuna siku nilisikia story, kuna siku huyo Asumani kayuka kwenye moto.
Yaani hiyo ya kwenye moto mwenyewe mimi nilikuwepo. Hakuyayuka sasa, alikuwa amegeuka mgomba.
Makubwa kweli dunia ina vituko.
Sasa mimi hapa mke wangu nikwambie tu ukweli. Mimi hapa imani na mtu.
My sweetheart.
Wewe vipi wewe bobu? Mbona unaingia nyumba za watu bila hata kupiga hodi bobu? Oya, Nasi. Huyu nani huyu?
Huyo Nancy ndio ana majibu kamili mimi ni nani. Nancy, nimefanya kila kitu kuhusu wewe. Nimejivua utu kwenye familia yangu. Nimefanya kila ovu kwenye familia yangu. It's because of you. Chochote ulichotaka kwa wakati nilikuwa nakupa. Kujitoa kote, na maana haya ndo malipo, si ndio? Haya ndo malipo nakuuliza? We kijana. Sasa kwa sababu umechezea vyeusi, hiki ni cheupe kinakutoa doa.
Bobu, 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 wewe usinitishie, umesikia bobu?
Nyado please, usifanye hivyo Nyado please.
Oya, tulia kwa tulia, oya usinitishe.
Subiri kwanza.
Usinitishe, tulia oya. Ah, na tulia. Oya boy, usinitishe sawa?
Usifanye hivyo Nyado.
Mimi nikutoboa toboa tumbo sasa hivi hapo, nikatoka na utumbo tu, sawa? Tena usiongee kwa nguvu mjomba, sawa? Nakuwa hamna mtu yote atakayejua mjomba.
Wote. Sikiliza nikwambie kijana. Maisha yako bado yana thamani sana. Bado ni mtoto mdogo sana. Mimi siogopi hicho kisu. Isipokuwa nitaliacha kama lilivyo. Na wewe Nancy. Na wewe Nancy. So naamua mimi kunichanganya na hivi viruka mkojo. It's fine. Mimi nakupa ushindi. Baki na wewe mwanamke.
Toa shepu hiyo.
Haina shida. Ila ukiingia kwenye 14 zangu ndio utamjua Mkumbi ni nani.
Wewe una 18, watu shaingia mpaka kwenye 13 za auni.
Nyado nyamaza basi, sikashaondoka, nyamaza basi.
Oya, alafu wewe. Mbona sikuelewi wewe? Wewe mbona sikuelewi wewe? Wewe unaniambia una mwanaume?
Nyado nisikizie nikwambie, yule ndo mwanaume alikuwa ananilipia kodi na kila kitu. Unafikiri itakuwaje sasa? Ushaniharibia Nyado, manake nini sasa? Unaona unakaa tu unipi chochote, mimi nafanya nini?
Usiniambie nimekuharibia ujue Nancy, sawa? Usiniambie nimekuharibia, sawa? Wewe Mungu kuniambia kama hichi kiumbe kipo, sawa?
Nimeenda kuongea na mwanao. Anasema hivi, ukitaka arudi hapa nyumbani, mama yake Hairat na Hairat warudi nyumbani kwao, au utoe hii miguu yako uende ukaripoti polisi kwamba wewe ndio uliomuua Shadida.
Unazungumza nini wewe mwanamke?
Umesikia ninachozungumza?
Hivi mwanamke unajielewa? Hicho ndicho nilichokutuma.
Ndio ulichonituma. Kwani mimi jini wa kunituma kila kitu ya kushinda afu uniletee mimi?
Kwa mimi nimekutuma kuongea hivyo, si ndio?
Ndio
Hebu nyamaza hapo.
Asa ndio unipige? Ndio unipige na kuuliza baba Jaki? Kwani
Nisikilize wewe mwanamke. Sitaki kuvisikia hivyo vilio vyako. Wewe ndio umesababisha mimi nikuchape hicho kibao. Kwa sababu nilichokutuma sicho ambacho unachokuja kuniambia. Mimi nilikwambia kwamba nenda ukamwambie Jacqueline binti yangu arudi nyumbani. Badala yake wewe ukaenda kufanya upelelezi kwamba mimi nimemuua sijui Shadida, nimemuua sijui nani. Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hivyo unadhani haya maisha unayoishi bila mimi kufanya hivyo ungeishi maisha haya?
Bora umaskini baba Jaki kulikoni haya ninayopitia humu ndani. Utakuja kuniua kwa kipigo, ila one day yes baba Jaki, ukirudia Mungu apende nakwambia. Mwanamke akichoka anachoka kweli baba Jaki, nakwambia.
Haijalishi sasa kama umechoka ondoka, unasubiri nini?
Hey.
Si ondoka.
Siondoki, nishakwambia siondoki hapa, nimefika. Chukua winji uje univute. Siondoki babangu.
Na kama hutaki kuondoka, good. Utaendelea kula raha kwa dhambi zangu mimi mume wako. Full stop, na tumemaliza hili.
Asmani,
Shadida.
nauomba mkono wako kwenye pete. Naishika hii pete. Nitapiga kelele kwa nguvu na utapiga kelele, sawa?
Sawa, Shadida. Shadida. Ndo naondoka hivyo.
Ndiyo. Nitarudi baada ya siku 15. Na kuahidi hilo.
Shadida. Shadida. Shadida.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za asubuhi.
Salama. Unasoma nini? Au unataka kurudi shule?
Napitia mikataba yangu ili nikimpangisha mpangaji kusiwe na kipengele chochote ambacho kitaniumiza mimi.
Haya bwana, ngoja mimi niwe kazini. Si unajua kazi yenyewe mpya, nikichelewa tu imekula kwangu.
Sawa mwanangu, na mimi nakutakia kila la kheri, ila ninachokuomba tu mwanangu, ukifika kazini usianze kazi, lazima kwanza ujikabidhi mikononi kwa Mungu. Unaanza na dua. Sawa mama?
Baba, sio dua, ni sala.
Mwanangu, zote hizo ni dua tu, kwa sababu Mungu ni huyu mmoja. Ila mwanangu wewe, kwani usifuate dini ya mimi baba yako?
Baba, ukianza maneno hapa nitachelewa na kwenda. Utasababisha nifukuzwe kazi kwa hili. Utanirudilia baadaye.
Bye eh. Asmani.
Don King.
Asmani.
Nini tena? Niko vizuri.
Dhahabu hiyo mama. Dhahabu hiyo. Nimeiona dhahabu hiyo.
Faza, Shadida hatuko naye tena.
Yaani sio kama amekufa ndo nani? Anarudi siku ya 15.
Yaani unajua mimi nishaishiwa pozi kabisa. Mimi nilijua ulivyosema tuko naye, nilijua labda amefariki.
Amna, siku ya 15 anarudi. Yaani amekufa kiujini, alafu siku ya 15 anafanyaje? Anarudi.
Anakufa afu anarudi kibinadamu.
Hapo sasa hapo akirudi hapo, ndo namuoa hapo.
Yaani ubani kabisa eh.
Na kwa na enjoy hapo. Unajua hapa inabidi nifanye manuva hapa, nitambue familia yake ya mama yake na mdogo wake, sijui wako wapi. Nikawachukua maka wanakaa kwenye majumba mabovu.
Asmani, mbona unapeleka maneno nyuma nyuma mbele? Wewe si ulisema wale wa kwao jinini mambo safi, kila kitu kitaka tu chakula kimeletwa, chakula kizuri, sijui vitu vya maana. Sasa wanakaje kwenye majumba mabovu?
Wewe naye shachanganya mafaili faza nayo bwana. Wewe ulivyoenda kwa mama yake, mama yake jini. Sasa je? Mama yake sio jini, ila Shadida na alikuwa jini. Sio unanielewa hapo? Kwa hiyo sasa mama yake kafukuzwa kwenye ile nyumba nzuri nzuri uliyomkuta ile. Kafukuzwa yeye na mdogo wake Shadida anaitwa Ailati. Wanatangatanga huko mara kwenye jumba bovu. Shadida ndo ameniambia mimi naondoka siku ya 15 narudi. Sasa hichi kipindi hichi sawa, fanya vyovyote vile kuitumia hiyo pete. Wachukue familia yangu, sawa. Ichukue familia yangu ipeleke kwenye jumba zuri wakae, wawekee kila kitu wajimwae mwae. Umenielewa hapo? Sasa Shadida mzuri eh. Na hapo nikamuuliza bwana, wewe Shadida, hivi ni ndo ulivyo kijinijini na ukirudi unakuwa hivyo hivyo au
Sisi unaona Mwarabu Mwarabu.
na mama yake umemuona yule? Vipi?
Mamake mashallah, hata mimi bana mata ndoga.
Zedoni jana.
Sema mkali yule mama. Mkali kwa kweli.
Ushaanza kumsifia mama watu.
Mkali yani sio kwamba mzuri sana, yani alinikolomea siku ile, wewe umemjuaje Shadida? Si nini nini, namuogopa.
Ushaanza nayo ujinga wako mkali kivipi? Basi mimi ndo hivyo. Vipi tena?
Mimi bwana pensheni hainitoshi. Sasa hivi kuna baadhi ya vyumba humo inabidi nivipangishe.
Wewe naye mzee ushaumbwa hela huko kwa mwanamke wako wewe. Ndio unataka kuanza vitu vyako hapo.
Una lolote.
Mama mdogo Halima. Mimi niko humu hapo najiandaa, nataka niskani pete niwajulie wako wapi, nikawachukue, niombe pete wale niwapate kuwahifadhi. Sawa. Na mimi nifanye mazingira hapa, sijui pete itakubali, nibadilishe nyumba, yani nyumba iwe nyumba fulani vya amazing.
Acha bwana.
Niko ndani.
Mpaka sasa sioni pa kwenda kuishi zaidi ya kwa huyu mwanamke, lakini ndo vile tena ana ujauzito, na huyu kwangu ni mfano wa mua kupindua meli, hawezi kupepesa macho kabisa kwangu. Sijui nifanyeje, lakini okay, cha kufanya hapa ni mimi kurudi kwa kibonge wangu niishi vizuri tu.
Yaani hapa akinisimamisha tu nasimama. Navyompenda huyu mwanaume jamani, sijui amenipa nini nyado. Nisimamishe basi.
Kiukweli na enjoy sana kuwa na wewe.
Kweli baby.
Yeah, of course wewe mteke mteke.
Baby, nimepambana sana kupata hizi pesa ili mpenzi wangu ufurahi,
Najua jinsi gani unavyonihangaikia. Nimetekenya switch kidogo, umewaka.
lakini nataka tukubaliane kitu kimoja au nikuombe kitu.
Kitu gani?
Nataka uachane na Janet, ubaki na mimi.
Aigo. Ila sawa. Yaani hapo sichokijua mpenzi wangu. Janet kapata kazi, kwa hiyo ameniahidi atanipa money. Kwa hiyo hapa ni gombania gombania goli. Kwa hiyo ukizidi kuleta pesa nakuwa kwako. Ukidoda nahamia kwa Janet. Hapa tu panyavu tu baby.
Sawa baby, nitajitahidi kufanya hivyo ili ubaki tu na mimi.
Hapo ni wewe tu. I know. La, umenikosha. Ni shilingi ngapi hizo? Au sitaje? Nitahesabu mwenyewe. Vipi? Nikupe huduma?
Ndiyo baby, sasa kuna nini kinachopendeza?
Aiyo. Mwaka huu mnyite malaya, mwaka huu mnyite naongwa. Sijui umenipendea nini, hata sura sina.
Napenda tu soga zako.
Aiyo, aswai. Utaniuzi. Hebu ichape kama unaweza. Ichape, ichape tu, sio na aibu, sio na aibu.
Bwana.
Ai, ichape baby, hivi. Utaniuzi. Mteke mteke.
Sio mawio wala machweo, usiku tasahau yote, japo nisema ndio, kumbe sio, moyo nolitaka vyote, mazito nimeshindwa na kuyabeba siwezi, haya mapenzi yananiliza.
Kwanza nimefurahi jamani, mashallah, nimepata binti wa watu mstaarabu, binti anayejua kujituma, yaani hata sijategemea. Nimeamka umemaliza kazi zote jamani, mpaka vyombo, nguo umefua. Haki ya Mungu, mama yako aliyekuzaa shukrani kwake.
Jamani mama, ndo nilivyo.
Ah, jamani. Sasa sikiliza binti yangu, humu ndani ni mimi, wewe na baba yako. Sisi humu ndani ratiba ya kula huwa haieleweki, tunaweza tukala au tusile, si unajua diet kwa wingi yani. Kwa hiyo wewe jisikie uko nyumbani, utakachojisikia kula ndio hicho hicho. Wewe pika kula, sisi usituhesabie. Ila siku moja moja nitakwambia kwamba labda baba anapenda kula hiki au mpikie hiki, lakini mara nyingi huwa anapenda kumpikia mme wangu mwenyewe. Kwa hiyo itokee tu kupika wewe, sawa?
Nachotaka.
Ndio. Na kitu kingine binti yangu, baba yako ana vitabia tabia fulani hivi vya ajabu.
Eh?
Ehe. Na mabinti wengi humu ndani wameondoka kwa sababu ya tabia zake. Ila wewe usijisikie vibaya kwa sababu mimi nimekupenda, niko pamoja na wewe. Sawa binti yangu?
Sawa mama. Lakini mama, kwenye hilo hata usijali. Mimi nimetafuta sana kazi mamangu. Nimepambana sana, nimepiga magoti kwa mabosi kama wewe, lakini sikupata kazi. Nimezaraulika mno mamangu. Lakini kwa kuwa nimepata hii kazi, huyo babu amesema sio na mambo ya ajabu. Yaani mimi akinisogelea tu ni hapana. Ishia huko baba, hapana. Siwezi kabisa mamangu. Kwa wewe.
We. Basi haya, mwandalie baba yako chakula, naona bado hajatoka.
Ah, yupo.
Yupo.
Ah, haina shida mama.
Haya, mimi nipo. Haya.
Asumani, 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 Asumani.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu.
Asante za hapa.
Karibu kae.
Asante sana. Samani, Hapa ndo kwa mzee Don King Baba Asumani.
Hujakosea. Mimi ndo naitwa Mzee Don King au Don Mapesa aka The Winner, ndo babake Asumani, babake na Salaima, babake na Janet.
Nashukuru kukufahamu. Sasa mimi nilikuwa nahitaji chumba.
Oh. Kwani mwanzoni wewe ulikuwa unaishi wapi?
Mwanzo nilikuwa naishi huko Banana.
Maana naiona sura hii ngeni mitaa hii.
Nilikuja kwa dadangu mama muuza miogo Majose. Nikamgusia kuhusu habari ya chumba. Ndo akanambia nije kwako. Alitaka kunileta, ila sema ana wateja wengi.
Oh, Mama Miogo wewe ni dadako. Sawa. Labda niseme tu chumba unaweza kupata. Chumba kipo. Ah, sasa wewe lakini unatafutaje chumba bila dalali bwana?
Baba au madalali usiongee. Yaani nimepata dalali wa kwanza. Amenipeleka si kuona nyumba, anataka pesa. Wameshanipiga hela za mkono nyingi. Tunapoelekea sasa nipiga hela za mdomo na za miguu.
Kwa kweli. Sasa sikiliza bwana, hapa chumba umepata. Na vyumba vangu mimi hapo napangisha 40,000. Ina maana miezi 6 240,000. Ila itabidi utoe 280,000 na udalali, kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona dalali. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta mteja hapa ili nikimpata niue ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa kama utaweza kulipa hiyo 280,000, wewe nipe hiyo hela nikuandikie mkataba.
Basi hilo mzee wangu limeisha, hamna tatizo. Kuhusu pesa tu wala usijali. Nilikuwa unigaie namba inayopokea pesa.
Mimi bwana, mambo ya kutumiana pesa kwenye mitandao hapana. Tangu mimi nitapeliwe kwenye mambo ya mitandao, yani sitaki kabisa. Wewe bwana, wewe nenda hapo, ukipita makaburini hapo utakuta frame ya kwanza hii kuna wakala pale, utamkuta jamaa mmoja hivi kama Mwarabu anaitwa Kanu. Huyo hata ukitaka milioni kutoa hapo anakutolea, haina shaka wala nini. Wewe kaniletee hizo karatasi zangu 28 noti halali za Kitanzania nizihesabu hapa moja baada ya mwingine. Sawa?
Basi hamna tatizo. Ngoja nikatoe pesa.
Bado sijakupa masharti.
Ndiyo baba.
Nyumba hii bwana, mimi sasa hivi sipangishi bachelor. Nataka mpangaji mwenye mume au mwenye mke. Wewe umeolewa? Mbona kama una sita sita?
Hapana, hapana mzee. Mume naye sema kwa sasa hivi hayupo. Anafanya kazi ya kusafiri na magari makubwa kwenda Kongo.
Aha. Basi haina shida, wewe kalete hizo hela bana. Ukichelewa, mimi akitokea mtu hapa mwenye hela yake mkononi namwandikia mkataba.
Mimi nahitaji iko chumba, siwezi kuchelewa. Haya, asante.
Haya.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Sumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Sumani. Asumani, Asumani, Asumani,